Na nikikupenda nitafanya nini? Nitakulinda. Na nikikutana na wewe popote uko salama, kwa sababu ninafanya nini? Nitakulinda. Naeleweka ninachokisema? Naeleweka ninachosema? Kama ninakupenda kwa moyo wa kweli, ina maana hiyo ninakulinda. Sasa hapo tuache kwa mchungaji, tuje kwa mchumba. Mchumba wa kweli atakulinda. Tunazungumza sasa juu ya baada ya kupata mchumba na tayari mmeshatafuta godly character, mnatiana moyo. Tukasema ya kwamba sasa ukishaanza kujua ya kwamba huyu ni mtu mtaenda naye mbali. Sijui kama niliwahi kusema hili, naomba niseme hili kabla sijafika hapo. Ukigundua hamtaenda mbali, labda nianze na hilo. Mkigundua hamtaenda mbali, achana naye, haji kukuongezea lolote. Useme oh, naendelea kumpa muda. Muda gani? Kama mtu ni mjinga, kaa naye mbali. Hata kupotezea muda, unaweza kukuta kuna watu wengine walikuwa wanasubiri Bwana aseme nao na ameshasema nao, lakini anakuona na mjinga mmoja. Na huyu mjinga anaweza kuwa mwanamke, na huyu mjinga anaweza kuwa mwanamume. Mjinga ni yupi? Mtu yeyote ambaye hana la maana zaidi ya vitu vya kimwili. Katika uchumba, kipimo, angalia value anayoweka kwako. Anaweka value gani? Anakupa ushauri gani? Anaweza kuongea maneno gani? Oh, sijui, oh, bwana mimi si ungenitoa kidogo. Kama ndio huu ujinga tu wa kula. Sasa usije ukafikiri, najua watu wanasema, najua nyie wazee hamjui romantic. Hamjui romantic love. Pole. Nani kakudanganya? Muulize Ima, tunafahamu, si ndio? Tunaendaga maeneo tunakula. Lakini nachosema ukiiweka hiyo eti romantic ni kwenda tukale kule nani sijui na nini, lakini hamna kitu kingine chochote cha maana kinachoongelewa, achana naye. Kuna zaidi ya hiyo romantic. Hivyo vipeperushi huisha tu, sijui na vipepeo, sijui na vipeperushi zinaitwa kitu gani. Hayo mambo sijui ya mishemishe sijui za kufanya kwenda kula huku zinaishaga. Lakini moyo mtakatifu, moyo mzuri unabaki. Haleluya. Na huo ndio unautafuta. Sasa simaanishi eti kula chips mahali kuna shida. Vizuri mno. Mungu akiwabariki kuleni ice cream, chips, mayai, kila kitu. Lakini ikiishia kwamba kila mnapokutana ni chipsi, ni perfume gani imetoka, ni kiatu gani kiko kwenye nani sasa hivi, sijui sasa hivi dili ni nini inaendelea, hamna chochote cha maana cha maisha mnachojengana nacho, achana naye. Fanya nini? Achana naye. Huyo sio wa kudumu, huyo ni mabua. Utakuja kujuta bure. Amen. Baada ya kujua sasa huyu ndiye mtakaendelea naye, maana yake hamjaachana naye. Huyu umeanza kuona ana vitu vya kiungu, ana vitu vya kujenga, ana mawazo ya baadaye, ananisaidia hata kusimama. Kuna wakati mimi naweza nikaongea vitu vya ujinga, ananirudisha kwenye njia. Kuna wakati namwambia sijui bwana, anasema unajua kitu cha muhimu ni hiki. Basi huyu anafanya nini? Ananifaa. Akiwa sasa umeona anafaa, kuna kitu tulisema, anza mazungumzo yanayoitwa nini? Mazungumzo magumu. Usianze mazungumzo magumu mapema, sababu unaweza kukuta hana lolote na umeshampa vitu vyako vya muhimu, anaenda navyo, hajakusaidia, anaishia tu hovyo, kwa sababu ni mtu wa hovyo. Tuko pamoja? Kama sio wa hovyo, ingia sasa kwenye mazungumzo ya muhimu. Unamwambia bwana, Mimi kiukweli nilishafungwa mara hizi mara mbili. Mara ya kwanza nilifungwa kwa sababu, na mara ya pili nikafungwa kwa sababu hii. Lakini Bwana asifiwe sana, leo nimeokoka, nimesimama vizuri kwa Yesu. Ili asije akaambiwa na nani na mwingine kwamba yule kijana ni yule alikuchumbia, ndio yule. Unajua mimi nilikuwa natamani sana nimtembelee, lakini anaona akafunguliwa kabla. Kama ni msichana na kuna kitu kilitokea ukapata mtoto, unamwambia nini? Mimi nina mtoto. Akupende ulivyo, asihitaji kupakwa mafuta, usipakwe mafuta yoyote ili akupende. Amen. Haleluya. Tunasema ni uso bila makeup. Umeelewa hiyo maana yake? Unafikiri nasema kwamba usiweke makeup? Yaani nasema akutane na real you. Akutane na nywele halisi. Halafu yeye aamue ndio hizi au nataka kitu kingine. Baada ya mazungumzo magumu, basi unaanza kujiandaa kwa kitu gani? Kwa ndoa. Tukasema nafikiri sijui kama naweza nikaendelea kwa sababu naona muda unakwenda. Nitaongea kifupi alafu nikaribishe maswali. Lakini tukasema baada ya kuingia kwenye ndoa au wakati unapoingia kwenye ndoa, kuna mambo ya kuanza kujifunza kabla ya kuingia. Amen. Na hayo unaweza ukaanza kujifunza hata sasa, na ndicho ninachojaribu kufanya kwa ibada hii ya tatu. Amen. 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 Kwa hiyo unachoanza kujifunza sasa, mimi naenda kwa mke wa mtu, mimi naenda kwa mume wa mtu. Unaanza kujifunza nitaishije na huyo mume. Haleluya. Wazazi wetu wana play role kubwa sana katika kusababisha ndoa zetu tunazokuja kuishi nazo. Aina ya ndoa tutakazokuja kuishi nazo zinachochewa kikubwa sana na aina ya wazazi waliotulea. Ina maana ya kwamba hakuna ndoa ambayo ni perfect. Na kwa sababu hiyo usitake mume atakaye kuoa awe kama baba yako, wala usitake mke utakayomuoa kwamba lazima awe kama nani? Kama mama yako. Tarajia mambo kadhaa ya tofauti. Siku moja tulikuwa kwenye kikao cha wazee wa kanisa, nikawaambia wazee wa kanisa kwamba unajua mimi bwana, mimi ni nani? Mary, unakumbuka au wewe ukuwepo? Nikawaambia, si unajua kuna watu ambao ni outgoing na kuna wengine ambao ni reserved. Kwa nikaambia unajua bwana, ninyi si mlikuwepo? Eh? Unasema? Nikaambia mimi unajua bwana, mimi ni introvert. Wakacheka mpaka mbavu zikauma. Wakiwa wanacheka kwa sababu nimewaambia mimi ni nini? Nikamwambia mimi ni introvert. Tulikuwa tunaongea kitu, nilikuwa nawatania, lakini kwamba unajua mimi ni introvert. Na hata mke wangu ni introvert. Wakacheka sana. Introvert ni mtu ambaye haongei sana, sivyo? Na introvert ni mtu ambaye yani yeye hupati mawazo yake haraka. Yeye ni reserved. Kwa hiyo nikawaambia mimi ni huyo. Wangapi wanakubali? Au hata hamjajua ninaongea nini? Wangapi wanakubali kwamba mimi ni introvert? Yani mimi si mtu naongea sana. Mimi ni mtu niko mpole. Na hata mke wangu ni hivyo. Wangapi wanafikiri hivyo? Wangapi wanafikiri wewe ni extrovert?
Tena wakutisha. Kwamba nikiwa na wazo nafanya nini? Naongea. Na sijali kwamba kuna mtu namuogopa. Kama nina wazo langu nitafanya nini? Tatoa. Niwe kwenye mkutano wa kijiji, niwe sijui wa serikali ya mitaa, niwe kwenye serikali sijui nimekutana na mkuu wa mkoa, nimekutana na mkuu wa wilaya, nimekutana hata ningekutana na rais, kama nina wazo langu nitafanya nini? Tatoa. Ambaye mimi nafikiri hivi na hivi na hivi. Hao ndo extroverts. Tuko pamoja. Sasa yawezekana sana baba yako na mama yako wakachangia sana ndoa yako itakavyokuwa kama hutajifunza haya ambayo ninajaribu kukuelewesha. Naeleweka? Na hakuna namna utaacha kuwafanya wachangie, kwa sababu umeishi nao maisha yako yote. Ukimuuliza mtu yeyote hapa, ndoa anayoijua sana kwa karibu ni ya nani? Ya wale waliomlea, wale aliokaa nao, wanajua kwamba hii ndio nini? Ndio ndoa. Tuko pamoja? Mimi naweza tu nikaongea na mke wangu vizuri tu. Ha, mke wangu hiyo acha hiyo. Yaani sio lazima nikamtafute nimwambie hebu njoo nikwambie. Hebu njoo. Hiyo acha. Mimi sio huyo. Mimi nitamwambia nini? Hiyo acha mke wangu, hiyo italeta shida. Tuko pamoja? Lakini mwingine anashtuka, anasema amemwambia kwa sauti. Mbona asimuite akamwambilie pembeni? Kwa sababu hakuwahi kuona baba yake akifanya nini? Akifanya hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo unahitaji kujifunza kutengeneza ndoa itakayokuhusu wewe na nani? Na yule. Na usihamishie ya wazazi wako kwako. Pamoja na kwamba itakuwa na influence kubwa, lakini ni vizuri kujikumbusha kwamba hii ni ya nini? Hii ni ya kwangu na ni ya tofauti. Na ukioa usikae na mama yako. Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mmegundua anayeambiwa ni mwanamume na sio mwanamke. Hamjawahi kushangaa kwa nini? Kwa sababu wao ndio haswa ambao wakijisahau watabaki huko kwa baba na mama. Yeye binti si anaondokaga? Lakini mwanamume akaambiwa nini? Mwanamume, au mlikuta kuna mahali imeandikwa mwanamke? Biblia inasema na mwanamume atamwacha nani? Baba yake na hebu mwambie jirani yako, achana na baba yako na mama yako kama unataka kuoa. Nimemaanisha kama usimheshimu? Hapana. Nimemaanisha kama usimsalimie? Hapana. Ila nimemaanisha msikae pamoja. Kaa kwako, hata kama ni kibanda. Utamtesa mtoto wa watu. Nimeeleweka? Hey. Eti kijana wangu anakuja kukaa na mke wangu kwangu. Kama wananitembelea sawa, lakini eti ndio maisha. Hata wa mwisho, hata angekuwa sijui wangapi. Usikae na wazazi wako ewe mwanamume. Naeleweka? Kaa kwenu. Mwanamke aliondoka kwao na wewe ondoka kwenu. Kutembelea sawa. Na kama ni kwenu basi weka distance, pawepo na kibanda mahali. Na binti mshauri tangu sasa. Ukishaona watu wa mwisho kama mimi hapa, ajikwambia sijui nataka nikakae na mama na baba. Wamama walioko watanichukia sana, najua na mnao nitazama mtanichukia sana. Chukieni, hamna shida. Nasema neno la kweli. Haleluya. Mimi niliishi na mama yangu.
Lakini tulijitahidi kuhakikisha ya kwamba ana eneo lake. Nilikuwa nakaa hapa Shantown, anakaa na nyumba ya pembeni. Ima ni shahidi mwenyekiti wenu. Mama yangu nilianza kukaa naye ndani ya nyumba moja wakati sasa hata hawezi kuongea. Tuko pamoja? Haina tena hiyo, haina tena shida, si ndio? Kwa sababu hafanyi nini? Hata haongei. Mama yako na wewe, hizi ni familia ngapi zinazopaswa kujitegemea? Usiziruhusu zikawa na mwingiliano. Na tuna wazazi wazuri kama mimi ambao tunajua kufundisha. Kwa hiyo sio ajabu kila siku tukataka kuwafundisha. Natakiwa nijikumbushe, hii ni familia nataka kuiheshimu. Hii ni nyingine, na wao waniwekee mipaka nisiingilie ndoa yao. Haleluya. Haleluya. Hata sasa hivi naishi na mama mkwe wangu, hatuishi nyumba moja. Yaani tunaishi ndani ya compound moja, lakini hatuishi nini? Nyumba moja. Najua maswali mnayojiuliza. Unasema lakini mchungaji, unajua kuna wakati uwezo hauruhusu. Kama uwezo hauruhusu, muamini Mungu, mfanye namna yoyote, pawepo chumba chake mahali hata cha kukodisha, mtakapomtunzia hapo. Subiri uwezo uruhusu, umlete ukae naye. Tafuta hela, mlipe mtu amtunze. Kwa nini? Kwa sababu hakuna siku mama yangu ataacha kujisikia kwamba yeye ni mama yangu. Na saa zote anafikiri kwamba anaweza kunipa amri. Hey, sasa nani we? Hii sasa hapa. Hii gesi inaisha sana kila siku. Huyu si ndiye na nani? We. Akaa kidogo hivi, huyu kuku huyu si aondolewe awekwe pale. Hakuna siku utawaondoa waache kufikiri kwamba wana mamlaka juu yako. Kumbe akiwa kwangu, mamlaka yote yako kwa nani? Kwangu. Na watu wasiojua haya wameleta shida kwenye ndoa zao, kwa sababu wamewaleta wazazi wao wakaanza kufanya vitu katika ndoa zao na ndoa zao zikaharibika. Nafahamu watu ambao, wanawake ambao waliondoka kwa sababu walisema mama mkwe shida. Na kumbe mama mkwe wala hakujua yeye ni shida. Mama mkwe alikuwa anasema tu, yani kwa maana ya kwamba mama yake na mume alikuwa anasema tu hiki kiende hivi. Tuko pamoja? Kuna wakati hata mama anajisikia kwamba sasa hicho chakula kitamtosha kweli? Kwa sababu si alikuwa amezoea kukupa yeye chakula. Anasahau umeshaoa, anataka aje amwambie na mke wako chakula chakula. Na wanaume huteseka kushindwa kutenganisha mama na nani? Na mke. Nilimpa mama yangu tangazo nilipopata mchumba. Nikamwambia mama, mimi ni mtoto wa mwisho. Bwana asifiwe, nimepata mchumba. Na lakini sasa huyu mchumba mama ni mke wangu, atakuja kuwa mke wangu. Na huyu mke mama nitaambatana naye wapi? Kila mahali. Kwa hiyo kama nitakaa maili 6, naye atakaa wapi? Unajua hapa Machame sio mbali eh? Mama yangu alisikitika kwa mara ya kwanza kusikia namwambia hata kaa na mwali wake. Kwa sababu Kichaga unatakiwa mwali akakae na nani? Na mama. Kwa mara ya kwanza nikamtangazia kabla sijaoa. Nikamwambia lakini mama usijali, Mungu atanipa hela, nitakuwekea binti wa kukusaidia. Na nilitimiza kweli. Haleluya. Mpaka baadaye tulipopata mahali ambapo pana nyumba ya kujitegemea huku Shantytown, ndio nikamleta nikamwambia mama, wewe utakaa pale na sisi tutakaa wapi? Huku. Kwa sababu kuna siku labda mtakuwa na jambo ambalo discussion yake ni ngumu kidogo. Yeah. Hey. Atakuja kukuuliza asubuhi, mlikuwa mnasema nini? Si ni huyu mwali? Mimi naona huyu mwali huyu. Hey. Naona ana shida. Kwa hiyo anakuongezea chumvi wakati ni kawaida watu kuwa na mawazo tofauti. Wangapi wanafikiri mimi naweza kupishana na mke wangu? Hebu nyosha mkono kama unafikiri. Yaani Yani kupishana, tunaweza kupishana, yani nikawa na wazo hili akawa na lile, na hatutakubaliana, na hata tukaongea wakati mwingine kwa sauti kidogo ya juu. Hey, sasa lakini mke wangu kweli mimi sielewi. Wangapi wanafikiri mchungaji wenu anaweza akafanya hivyo? Hapana, haiwezekani bwana. Mmefanyaje? Hebu nyosha mkono tena nione kwamba naweza nikasema hivyo. Kuna binti unaitwa nani? Na binti mmoja tu hapa kanisani ambaye ananiamini. No, mmoja tu. Mpaka nao nashangaa wananyoosha mkono. Nyie mnaniaibisha eh? Hapana. Ni kawaida. Naweza nikapishana kabisa na mke wangu, hatutapigana, lakini kwenye hoja fulani hatutakubaliana. Yeye anasema tukaoteshe mchele, sijui mpunga, mimi nasema hapana, maharage ndio ya nini? Maharage ndio yanafaa. Na ninatoa sababu zangu na kwa nini ni maharage na sio mpunga. Na yeye anatoa za kwake kwamba mpunga kweli ni wa muhimu, halafu nimeshanunua. Na mimi namwambia huo mpunga ulionunua acha. Si yako mambo ya namna hiyo. Hey, sasa mnapoyaongelea hamtaongea acha huo mpunga. Naye anasema sawa mume wangu naacha. Haiko hivyo. Hasema lakini mume wangu nimenunua huu mpunga kwa hela nyingi, alafu unaniambia nini? Unaniambia niache. Kweli si sawa. Na mimi nawaambia kwa kweli, hiyo ya kununua bila kuniambia mpaka umeenda kununua hata hatujashauriana, sasa inakuwaje? Na mimi maharage nilishaagiza. Unafikiri ni dhambi? Sio dhambi, ni mazungumzo ya kawaida. Tutayamaliza vizuri na kesho tunaendelea na Yesu wetu kama kawaida. Hata saa hiyo haikumaanisha kwamba Yesu yuko pembeni. Huo ndio ubinadamu. Tunajadiliana, tunasema, tunayaweka sawa, maisha yanaendelea. Lakini ukiruhusu huko mwanadamu mwingine, huyo mwanadamu mwingine anaweza akawafanya kama mwenyewe ni mashetani, kwa sababu alisikia mkisema maharage na mwingine akisema nini? Mpunga. Mwambie jirani yako, mweke mama pembeni. Mungu awabariki sana. Nitakomea hapo.